God is good all the times. Chukua Biblia yako na notebook yako. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Jumatano nzuri sana Mungu aliyotupa. Una amani na hilo? Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako sasa na notebook yako. Lakini zaidi sana fungua moyo wako. Fungua moyo wako, uweke wazi moyo wako. Andika maombi yenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze juu ya maombi, kwa sababu tuko katika mwezi wa maombi. Kwa uliyejiunga na sisi leo, karibu sana. Tuko katika maombi ya siku 40. Leo ni siku ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Usile siku zote za mwaka mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Usile siku zote za mwaka, uwe na siku kama hizi ambazo unafunga. There is greatness in fasting. Bwana Yesu asifiwe. There is power in fasting. Leo kuna kitu Mungu anataka ukajifunze kuhusu maombi. Utakapojifunza hicho kitu kuhusu maombi, ukitoka hapa hutakuwa kawaida, kwa sababu knowledge inaleta ufunguo fulani. First of all, knowledge is a key. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka ujue haya? Anataka ukawekeze katika kuwaombea watu. Anataka ukawekeze katika kuombea nafsi za watu. Maana yake nafsi za watu zinakula. Kama ambavyo miili inakula, nafsi pia zinakula. Kwa hiyo unapoombea watu, una invest in their souls. Leo mkiona kuna uamsho Tanzania ama watu wanaokoka, kuna watu waliinvest kwenye souls zetu, waliziombea, wakasema we are praying for preachers. We are praying for Christians. Christianity ikatokea katika taifa. Walipoomba vile kwa uaminifu, sisi tukatokea tukaokoka. Kuna watu walikubali kufa kwa ajili ya just that's the ministry of prayer alone. They were only praying. They prayed, they did not do ministry. Their ministry was prayer. And when they prayed, things happened. The things that happened, we came to pass. Sisi tukatokea kwa sababu ya wengine kuomba. Wote mliokaa hapo leo kwenye hivi viti, nyinyi ni matokeo ya maombi ya mtu fulani. Kuna mtu alikaa akaomba akasema, let there be a church in Tanzania, and we are the results of their prayer. So God wants you to know the power inside prayer, because when you are praying you are investing in someone's soul. Bwana Yesu asifiwe. Kuna covenant inaitwa covenant of poverty. Hiyo covenant inatoka kwenye ukoo fulani kwa kupitia prayer, kwa kupitia kuiaddress, kwa sababu such covenants zinaingia kupitia agreement between spirits and men. Bwana Yesu asifiwe. Aina hizo za maagano zinaingia kwenye koo za watu kupitia kutamkwa. Kwa hiyo Mungu tena anaachilia nguvu kwa kuhani fulani kwa kupitia kutamka. Usishangae ukimwomba Mungu upako, Mungu akakupa roho ya maombi. Kuna kipindi nilimwomba Mungu, God, I want anointing, and I did not see anointing instantly. I saw the spirit of prayer. And the more I prayed, the more I saw the anointing of God increase. So prayer is like a seed. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kama mbegu ndani ya yule ambaye ana uhitaji mbele za Mungu. Maombi ni mbegu ya utimilifu. Maombi ni mbegu ya utimilifu wa kile Mungu anataka kuachilia kwa jamii fulani. Maana yake kama umeona una roho ya delay, hakikisha maombi yako mengi unashughulika na kile kitu. Nguvu ya Mungu atakayokupa ndani ili yeye atende, kama alivyosema kwenye Waefeso 2:20, 3:20. Nguvu atakayokupa, atakupa mbegu ya maombi. So as a Christian you are not supposed to ignore prayer. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mkristo hautakiwi kuyapuza maombi, kwa sababu unapopuza maombi umeupuza Ukristo, umempuza na Kristo. Maana Ukristo ni Kristo ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ni mahusiano ya Kristo na mwanadamu. Kwa hiyo leo nitaongelea njia ambayo maombi, Mungu anatumia maombi kujibu watu, na Mungu anavyokutumia wewe wakati unaomba kuwa pamoja na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kutoa ushuhuda. Wakati najifunza hili somo, nikajaribu nikamwombea mtu, maana nilisikia unapoomba unaweza kuwa na mtu wakati haupo hapo, kwamba maombi hayana umbali. Kwa hiyo wakati namwombea, niliamka usiku nikawa namwombea, yuko taifa lingine, yuko Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati namwombea, nilipomaliza kumwombea, kesho yake akanitumia message, akaniambia nimekuona chumbani kwangu, alafu nimekuona unaniwekea mkono. Nilivyokuona unaniwekea mkono mpaka naamka, nimeuona mkono wako kichwani mwangu ndio unatoka. Na ukatoka chumbani, it was like physical. Wakati mimi niko Tanzania, ye yuko Marekani. Kwa hiyo kwa ninachokifundisha leo na ushuhuda huu niliokutangulizia, natamani ukae ujue kwamba unaweza kuwepo nyumbani kwako, lakini katika ulimwengu wa roho upo shuleni kwa mtoto wako. Katika ulimwengu wa roho upo pamoja na mme wako. Katika ulimwengu wa roho uko pamoja na mwenza wako, unaomba naye pale wakati yuko kwenye hatari, hayuko peke yake, yuko pamoja na wewe in the realm of prayers. Umesikia kwamba amepata ajali Mikese, wewe haupanic. Bwana Yesu apewe sifa. Haupanic muda huo, unasema okay, I have to address the accident now. So you kneel down and you start to pray. And when you are praying, your soul moves from the realm of where you are to the realm of the spirit to where you are praying. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? Kaka Watson, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi Wakorinto wa kwanza. Uone kitu very interesting. Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Alafu utaenda moja kwa moja sura ya 5. Umefika sura ya 5? Bwana Yesu asifiwe. Ukifika sura ya 5 nenda mstari wa 3, alafu tutasoma wa 3 na wa 4 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, kwa maana kweli nisipokuwa kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo ametumiwa ujumbe wa ukengeufu wa kimaadili kwenye kanisa la Korinto. Lakini wakati anatumiwa ujumbe huo la ukengeufu wa kimaadili katika kanisa la Korinto, Mtume Paulo kwa muda huo hakuweza kwenda Korinto. Kanisa wananielewa? Hakuweza kwenda physically Korinto. Anachokiaddress hapo kwenye neno lake, anasema ni japo kuwa physically sipo hapo, lakini spiritually wakati mnashughulikia kosa kimaadili, mimi niko pamoja na nyie. Maana yake as you are judging the person who is doing wrong, I am in the midst of prayer. Maana yake wakati unaomba, unaondoa mipaka ya kimwili, unaingilia katika realm ya kiroho ambayo inafuta mipaka ya kimwili, unakwepo pale ulipokuwa unaomba. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa Korinto wakati physically yuko wa Filipi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa unanielewa? Nisikilize mtu wa Mungu. Mtu anayeomba wakati anaomba nafsi yake inaweza kuwepo sehemu tatu. Mtu anayeomba wakati anaomba nafsi yake ama roho yake inaweza kuwepo sehemu tatu. Ya kwanza ni pale anapoombea, kwa unayeandika. Ni pale ambapo yeye anaombea. Pa pili ni kule kwa yule amwombeaye. Alafu patatu ni mkono wa kuume kwa Yesu akiomba pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuwepo pale unapoomba, Una uwezo wa kuwepo pale ambapo unamwombea mtu, una address ile, you give them company in the realm of the spirit when you are praying for them. When you are praying for a certain matter, you are in that certain matter. When you are praying for the future, you are going to the future. Ndio maana katika vitu shetani hataki uviombee ni kesho yako, kwa sababu the only way you can travel to your future, it is through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema the only way you can travel to your future, it is through prayer. Una uwezo wa kwenda kwenye kesho yako kuitengeneza kupitia maombi. Ndio maana tuna aina fulani ya maombi yanaitwa maombi ya akiba. Maombi ya akiba ni maombi yanayosukumwa mbele ambapo pana ukame, mbele ambapo pana sintofahamu. Yale maombi ya akiba yanaelekea kwenye hiyo kesho. Kwa hiyo prayer in the realm of the spirit, it is limitless. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo, nitasoma mstari wa 5 kwa msaada wa Roho Mtakatifu, wa 4. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu. Anasema nijapokuwa sipo hapo physically, lakini spiritually niko hapo, alafu nyinyi mkiwa mmekusanyika na roho yangu. Unajua nini anaongea? Mtume Petro hakuwepo pale physically, lakini wazee wa kanisa walikuwa wanamhukumu mtu ambaye amekosea katika kanisa la Korinto, na wakati wanamhukumu, muda huo huo Paulo anawaambia kwamba mimi niko kwenye maombi. Niko kwenye maombi ili aina hiyo ya kosa isijirudie katika kanisa la Korinto. So as you are judging the person, I will be praying for the church of Corinthians. Nitakuwa naliombea kanisa la Korinto. Maana yake nikiwa ninaomba, hata kama kiti changu hakipo pamoja na nyie, mjue kabisa in your midst I'm there. You can be where your parents are through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawepo pale mtu wako fulani alipo kwa kupitia maombi. Watakatifu, maombi yana uwezo wa kuweka zuio sehemu ambapo wewe haupo. Kuna mtu amemtamkia death sentence, na kwa kupitia maombi, Bwana Yesu apewe sifa. Mmewahi kujiuliza wachungaji wenye makanisa ya watu 10,000 wanaombeaje? Kanisa kama hili naweza nikakumbuka majina, amina. Baba nambariki fulani, namwombea fulani, namwombea fulani. Kanisa likifika watu 10,000 anafanyaje? Such pastors wana cover watoto wao wa kiroho. Anasema I cover my spiritual sons with the fire of the Holy Ghost. I cover my spiritual sons. Mchungaji anaweza karudia hivyo masaa matatu. I cover my spiritual children with the fire of the Holy Ghost. I cover them with the fire of the Holy Ghost. Wakati anaongea hivyo nafsi yake, ndio maana watu wanasema, kuna watu wanashangaa wanamuota sana mchungaji wa madhabahu yao. Kanisa, umeelewa? Anamuota sasa, nimemwona kuhani wetu, namuona sana kwenye ndoto. When they are praying they come to your place. When they are praying they come to you, to your midst. When they are praying their presence. Even human has a presence. There is a presence of Satan. Kuna uwepo wa shetani, kuna uwepo wa Mungu na kuna uwepo wa mtu. Muda huu ninavyoongea kwenye kiti hicho ulichokaa kuna uwepo wako. Lakini ndani ya nafsi yako pia kuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Madhabahuni hapa kuna uwepo wangu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Maana yake mimi nipo hapa. Sasa maombi yana uwezo wa kumultiply uwepo wa mtu na Mungu. Narudia, nasema maombi yana uwezo wa kumultiply uwepo wa mtu na Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu ndani yako wewe na sehemu ya nafsi yako ikawa kule kama Paulo. Kitu kinachoongelewa hapa hakijaishia kwenye kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuamshwa ukaombea ajali isiyo kuhusu? Umeokoka, unaombea kitu kisichokuhusu. Labda wewe ulikuwa umelala zako humo ndani ama umelala zako nyumbani, ghafla unaambiwa kuna ajali KCMC, omba. Mimi KCMC sina ndugu, sina mtu namjua pale, naombea nini? No, when you are praying in the realm of the spirit unakupo pale KCMC. Mara nyingi Mungu ananiambia ombea kitu fulani, mimi hicho kitu kiko mbali sana wala sijui. Ananiambia pray, anza kuintercede. The moment you are interceding, unakwepo kwenye ile scenario, unaepusha scenario, kwa sababu prayer inamruhusu Mungu aliye ndani yako kuattend a certain matter. Kanisa, wananielewa? Ambao mmewahi kuwaota hawa manabii wakubwa duniani, si mnajua hicho inakutokea. Unamuota labda TB Joshua wakati yuko hai, unamuota sana, unamuota sana, unamuota mtumishi wa Mungu. Muda ule mwenzako yuko kwenye prayer mountain. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kwenye prayer mountain ana intercede kwa ajili ya watu.
Ana intercede, Bwana, kuna watakatifu wako wako mataifa haya haya. Roho Mtakatifu kwa kuwa yeye ndio roho wa unabii, anaweza muda huo akawa ana intercede, Bwana, kuna mtu fulani anahitaji impartation, lakini kwa sababu ya majira ya kidunia hatutaka kuja kukutana. Kwa hiyo kwa kuwa hatutakuja kukutana, ninaomba ukamguse. Wakati nasema hivyo, anasema mimi nimeshamwota mtumishi, nimemwota sana zaidi hata mara 10. Ananiwekea mikono. No, he was praying for you. Na Mungu akavunja physical barriers. So they appeared in your dreams kama confirmation ya kukuonyesha kwamba mtumishi alikuwepo katika maombi ama fulani alikuwa katika maombi. I want you to take that in faith kwamba unaweza kwenda kwenye maombi sehemu usipokuwepo. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. So at night unaweza ukawepo kwenye biashara yako ama unaweza kuwepo kwenye kiti chako cha kazini wakati physically uko kitandani kwako. Kwamba Mungu, katika kiti changu wanapopanda roho ya magomvi pale ofisini, mimi nakuja mbele zako kama kuhani, ninasimama ndani ya ile ofisi muda huu katika jina, it takes faith, katika jina la Yesu I address my office in the mighty name of Jesus. Nyinyi ambao mnafanya kazi mnajua kuna ofisi zenu zikitembelewa usiku, kesho yake ukifika unaelewa. Jambo la kwanza ni usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa kwenye kile kiti unapiga usingizi mzuri sana. Lakini ni siku inaenda kama haiendi. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yanaenda kama hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya kazi ofisi fulani, nilikuwa nalala mpaka naota ndoto tatu. Ndoto zinakuja kama zinakuja part 1, part 2, part 3 ofisini humo. Unalala mpaka unawaza, hivi mimi ni mimi ama ni mtu mwingine? Lakini deep inside najijua kwamba I am very hardworking minus mule ndani. Ukiwepo mule ndani unapiga usingizi vizuri sana. When I started to pray, I saw things changing. When I started to pray, nilipoanza kuomba nikaanza kuona mabadiliko. Ule usingizi, hivi wewe jifikirie mtu wa Mungu, usiku umelala masaa 8. Asubuhi umeamka umekunywa chai umelala dakika 10. Mchana umelala lisaa. Jioni umelala mawili, kabla kuja ibadani umelala moja. We ni mtu ni ngamia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule mdudu wanamuita pono, eh? Pono halali kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mdudu anayepiga usingizi hapigi kama unavyopiga wewe. Watakatifu, usingizi unaiba muda. Sijui kama unajua. Our time is very precious in the eyes of God. Usingizi unaiba muda. Ukiona unalala sana, ujue unaibiwa muda, muda ambao ungelitumikia kusudi, ungefanya mambo yako ya maana. Watu wengine wanasema okay, mimi hata nisipolala sina saa cha kufanya. Cha kufanya unacho. Ukiacha kuwaza, ufahamu unaacha kutenda. Moja ya vitu ambavyo vinaua ufahamu wa mtu ni kuto kuutumia. Bwana Yesu asifiwe. Dormantism is very close to death. Andika. Dormantism and death are twins. So when dormantism enters, death has a sitting place. Dormantism ikiingia, ukisha kuwa na gift na gift ikiwa dormant, hiyo gift inakaribia kufa. Ukishaona unakata tamaa kiasi cha kusema bora nilale nipooze uchungu, ujue unaviua vile ambavyo vilikuwaga hai. Usingizi unaviua vile vilivyokuwa hai. That is why Satan does not want you to pray. Kama umeshindwa kuvifanya vile unavyovitaka, omba. Kama vimeshindwa kutokea kwa wakati vitu ulivyoahidiwa na Mungu, omba, kwa sababu wakati unaomba unafika katika scenario. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi we kuingia kwenye baadhi ya ofisi za serikali ni impossible, lakini you can enter those offices through prayer. Sasa hizi ni ngumu wewe kwenda baadhi ya maeneo, lakini unaweza kuyaingia hayo maeneo na hayo mataifa in prayer. If God could use my image in America, he can use you anywhere in Jesus name. Labda ndio maana Mungu anatupaga hizo shuhuda ili wengine pia wajengewe imani. Ninazo mpaka message za huyo mtu ananiambia kwamba nimekuona, yani ilikuwa so spiritual mpaka kichwani nasikia kabisa, mpaka sasa hizi mkono wako ulikuwa umeniwekea mkono kichwani unaomba, na mpaka naamka nasikia unaomba. Ni baada ya mimi kujifunza kwamba katika maombi mtumishi wa Mungu ama mtu wa Mungu anaweza kutoka. Fungua pamoja na mimi Wakolosai. Kama unaandika, andika: maombi yana uwezo wa kusafirisha roho yako ama uwepo wako na uwepo wa roho wa Mungu mpaka pale ama kwa yule unayemwombea, mpaka pale ama kwa yule unayemwombea. Wakolosai 2. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 5. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Huyu mtu amefika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 2:5. Huyu mtu amefika mbali. Naomba nirudie, naomba upigie mstari, nipo pamoja nanyi kwa roho. Narudia. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu. Mtume Paulo alikuwa gerezani. Alipokuwa gerezani akawa analiombea kanisa la Wakolosai. Alipokuwa analiombea kanisa la Wakolosai likawa linamjia ndotoni. Amina. Unaliombea kanisa bado halijajaa, alafu unaona watu wamejaa, wamefurika, wanacheka, wanacheza, wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo asubuhi anaenda kwenye kitabu chake cha Wakolosai, anawaandikia Wakolosai, nijapokuwa sasa hizi nipo gerezani, lakini katika ulimwengu wa roho jana nimewaona kanisa la Wakolosai mkiwa mmefurika na mna furaha na mnaenenda katika misingi niliyowaachia. Ndio maana yake. Kwa hiyo he was in prison, but when he was praying his spirit was outside the prison. Maana yake unaweza kuwa nyumbani kwako, lakini mtoto aliye boarding unamuinua kwa maombi. Unaweza kuwa nyumbani kwako, lakini kwenye biashara yako kukatokea kitu, and that moment ukahisi something is not okay, ukakimbia dukani haraka kwa kupitia maombi. Unaweza kuwa nyumbani kwako, lakini upo kanisani, upo hapa madhabahuni, ile saa 9 unaposhika lindo, upo na mimi mahali hapa unaomba. Unaweza kuwa popote pale ulipo, lakini your spirit is multiplied through prayer. Your spirit is multiplied. Kuna vikao vya kiserikali umeamua kuhudhuria, umesema kwa kuwa nimeshindwa kutake participatory physically, I am participating in the spirit. I am praying that whatever is being decided is right. Kanisa, mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiona uongozi wa serikali unafanya maamuzi yasiyo sahihi, wala tusilaumu sana serikali. Kanisa likilala, shetani anapanda magugu. Kanisa likisema likae sasa hizi liombe, tubadilishe baadhi ya vitu vinavyoendelea, tuna viwezo wa kubadilisha. Na nataka nikwambie, kanisa likilala, Mungu analiamshaga kupitia persecution. Ghafla unashangaa persecution inaanza, watakatifu wanaanza kushambuliwa. Watakatifu wakishambuliwa, wengine wanakuwa serious, wanaanza kuomba. I am telling you, kanisa lililokuwa likiombea nyumbani kipindi cha corona ni kanisa serious kuliko baadhi ya makanisa ya leo. Kipindi cha corona watu wengi sana walikuwa serious, ingawa walikuwa nyumbani, but they were connecting online. Wanaomba, familia zilikuwa zina stability. Why? Nani alikuwa ajui anakufa saa ngapi? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua ana uwezo wa kuondoka, familia zikawa very stable. Na kipindi hicho hata walevi wakawa na roho ya toba. Hata ile kauli tu ya kusema mwanangu tumuombe sana Mungu, tayari ilikuwa ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaondoka, watu wanaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimsikia mtu wangu wa karibu siku moja amepokea simu, anasema halo, yule mzee Mwarabu ameondoka. Kaambiwa Yesu alikuwa anavaa sana barakoa. Sema alikuwa ananawa, alikuwa anatulia ndani, Akafanya hivi mkono mmoja namuona, akasema basi ngoja tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Prayer life yake ilibadilika. Taniangalia YouTube baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Prayer life yake ilibadilika. Huyo Mwarabu alijitenga, alienda kukaa nyumba ya peke yake, mzee mtu mzima. Alienda kukaa peke yake na wafanyakazi, watu wananawa, wanaoga kila dakika. Hawampelekei chakula bila kujifukiza. Mdudu akamfuata huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaye, lakini hawawezi wakajua ni yupi. Waarabu si ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mwarabu akautema. Mwarabu alivyoutema, wenzangu wakaanza kufunga. Walikuwa hawafungi kula, walikuwa wanafunga, wanaomba. Yaani aina fulani ya maisha ilibadilika. That seriousness, kama hatutaiadapt kawaida, tunaweza tukaiadapt kwa pain.
I'm telling you, Mungu akitaka uwe serious, akikukosa katika ukawaida atakuingiza katika maumivu. I'm telling you the truth. Ndio maana kuna watu wamewekwa kwenye very uncomfortable zone ili wamtafute Mungu kwa bidii. Sasa hizi unaona hakuna hata haja ya kulala saa 7 saa 8 kwa sababu kuna vitu umevitaka muda mrefu havipo. Kwa hiyo ukikosa usingizi huo muda unasema ngoja nisome vitabu viwili vitatu, and there you tap to that knowledge ambayo Mungu anataka. Watakatifu, we ascend close to God through knowledge ili kumsogelea Mungu, na Mungu akitaka umsogelee anaachilia maarifa. Kwa hiyo ukiona Mungu kakuachilia maarifa, ujue anataka upige hatua umsogelee. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma andiko hili la mwisho, alafu tutaingia katika kuomba na Mungu atatusaidia. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, somo ni maombi yenye matokeo. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nilikuwa katika roho, pigia mstari, nilikuwa katika roho. Cha kwanza pigia mstari, nilikuwa katika kisiwa cha Patmos. Maana yake physically alikuwa Patmos kwenye kisiwa. Alafu pili alikuwa katika roho. Siku ya Bwana nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika kitabu ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia. Bwana Yesu asifiwe. Kama una jicho la kiroho utaona hapo kwamba physically alikuwa Patmos, lakini kiroho alikuwa na Yesu, alafu kimwili alikuwa kwenye makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Yani kwa mgawanyo mara tatu, sio kimwili, kiroho alikuwa na Yesu na muda huo huo alikuwa kwenye hayo makanisa saba, lakini mwili wake ulikuwa kisiwani. Maana yake alikuwa katika roho, alikuwa katika kuomba, na nafsi yake ikaanza kuadapti maono kwa sababu alikuwa anaomba. Wengi wanatamani kuona maono lakini hawataki kuomba. Wengi wanataka spiritual direction, but there is no spiritual direction without prayer. Utakapoanza kuomba maombi ya tofauti, utapata maelekezo ya tofauti. Wengi mnaweza mkashangaa, unatoka kwenye ibada na the moment unaanza kuomba tumbo linavuruga. Ukisikia tumbo linavuruga, it is a reaction of the spirit over what you are praying for. Umeanza kuomba, kuna mtu anasema toka nimeanza kuomba kuna vitu naviona kama haviko sawa, naona kama kuna watu wengi sana wananifuata ndotoni. Sio wanakufata, walikuwepo pamoja na wewe, lakini the moment umeomba umekuwa enlightened. The moment you are enlightened, umeanza kuona kwamba nilipo sipo napotakiwa kuwa. Kuna watu hawajawahi kukimbizwa kwenye ndoto wala kwenye maono mpaka walipoanza kuomba. Walipoanza kuomba wakaona watu wanawakimbiza, wakaja, mtumishi, nimeona nakimbizwa. Swala ni kwamba the moment you were not praying ulikuwa caged. Ulipoanza kuomba ghafla ukatoka kwenye cage. Walipokuona umetoka kwenye cage, Mungu akakuonyesha haraka kwamba you are supposed to move because they are after you. Kwa hiyo ndio ndoto unaiota unakimbia, na kuna wengine wanaota wanakimbia mpaka akiamka anahema. Maana yake it is a continuing journey. Muda ule unapoota vile, ile marathon bado inaendelea, ndio maana yake. Kinachoishia ndotoni maana yake physically kimeisha, lakini ukiona kuna mwendelezo kati ya ndoto na kuamka kwako, ujue ulichokiota kina maana kwamba kinaendelea. Mfano, ukiota msiba alafu ukiamka na huzuni ama unalia, kile kitu kipo katika kalenda ya kiroho. Kwa hiyo ni mpaka ukibadilishe, ni mpaka ukibadilishe through prayers. Mmeshawahi kuwaota watu wanakufa afu kasema ni mpaka nilivyoamka ni kama kweli nimeamka na huzuni mpaka nalia. Yaani unajua nilikuwa nalia kule ndotoni, nimeamka machozi chapa chapa. Maana yake kile ulichokiota sio swala ambalo limeishia katika ulimwengu wa roho, ni swala ambalo limeanzia rohoni linatafuta expression mwilini. Na wengi wameota hivyo hawakuomba, na wale waliowaotea wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana nyuma nilikuwa natumika tu kwenye huduma fulani nikiwa nasoma, Nikaonyeshwa maono kama mara tano, kamwona pasta anakufa, naonyeshwa maono pasta anaondoka. Sasa kila nikiona yale maono naamka nalia, nalia sana. Na watu wengine wakaanza kuonyeshwa, tukaingia kuomba, tukaomba sana, tukaomba. Mimi binafsi nilikuwa nafunga siku moja moja, naomba, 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 mpaka siku nikiwa katikati ya ibada akanitumia message. Mtumishi alikuwa anahubiri, mimi nimekaa huku, nilikuwa ni Asha. Wakati naendelea mahubiri, simu ikaingia, bwana, nimepata ajali mpaka nimeanguka kwenye lami. Na baada ya kuanguka kwenye lami, Mungu amenisaidia, nimeinuka, sijaona injury, nikaondoka. Lakini gari ilikuwa inataka inikanyage kichwa, gari ilikuwa inataka iniue. Nilivyosikia vile nikamshukuru Mungu, nikagundua ndio kile nilichokiota. Mtakatifu, usizipuzie ndoto, ni taarifa za mambo yajayo. Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Ndoto inaweza kubeba taarifa itakayobadilisha uhalisia wa mkubwa sana. Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Simama pale ulipo.